Ameuliza swala asema, jamii itahusika vipi katika haya masala ya mukhaddarati na wafanye nini jamii? Haya masala ya drugs ni kitu kimeenea katika nchi yetu, na kila pembe utaona kitu hiki kimeenea na watu wanakitumikia katika transport zote. Usiulize ndege, treni, basi, mpaka punda. Sehemu za visiwani utaona husafirisha hizi drugs. Mwanzo, kitu cha kwanza ni lazima jamii ielimishe watu wale wanaoinukia, kwa sababu wasipojua kuhusu mihadarati mtu ataona ndio maendeleo. Manake barobaro akishakuwa barobaro, yeye akiona mabarobaro wenzake kile wanachokifanya, ye huona kumbe usawa na mimi nifanye hivi. Lakini ikiwa jamii imeelimishwa kuhusu mihadarati, yule tayari atakuwa anayo elimu fulani, hatoweza kuingia pale. Na vile vile watoto waangaliwe watangamana na watu gani, manake usipomwangalia mtoto wako marafiki zake, anapokwenda, anachokifanya, mwisho atawapata hawa, na akishakushikwa mkono na hawa, hata ikiwa mtu ni pengine ni hafidhul Qurani, sijui amesoma madrasa, amefanya nini. Kwani wangapi walisoma madrasa na kisha wakatumia drugs? Sababu nini? Ni marafiki. Marafiki ndio wano waingiza watu kama hawa, ndio wenyewe wanaita gang age. Mtu akifika miaka fulani huwa hafai, hataki tena kukaa peke yake, lazima atatafuta marafiki. Akishakupata marafiki, kama ni wema yule atakuwa ni mwema, kama ni muovu, marafiki ni waovu, na yeye atakuwa ni muovu vile vile, hata ukafanya nini wewe. Kwa hiyo jamii mwanzo ielimishwe, na kisha vile vile hii drugs inapoletwa, bila shaka demand yake ni kubwa, wanaotumia ni wengi. Sasa ikiletwa yanunuliwa, yamalizika, huyo ataleta tena. Lakini jamii ikielimishwa, ikiwa hawa wanaotumia wakasaidiwa, pengine wakapelekwa sehemu za rehab, wakajaribiwa, wakapewa makazi, wakashughulishwa, itapungua ile idadi. Ikipungua, huyu ikiwa aleta kilo 10, kesho ataleta kilo 5, baada ya muda ataleta kilo 2, baada ya muda hakuna, atamuuzia nani? Sasa wewe ikiwa umeleta mali na watu hawanunui, utaleta tena? Lakini mali ikiwa ina demand, demand ikiwa high, supply inakuwa high. Lakini demand inapokuwa low, huna mwenye kumuuzia, utaleta tena wewe? Sasa jamii ikifahamishwa, haswa mabarobaro wanaoinukia, wapewe elimu ya kutosha kuhusu mihadarati, na mtu hata asiende mbali, amwangalie yule anayetumia yuko hali gani. Je, ile hali aliyoko yaridhisha? Ikiwa yaridhisha, basi ingia na wewe, lakini we mwenyewe huridhiki na hali ile. Mtu hajui mtana, hajui usiku. Wenyewe wasema anapopata yeye, akimaliza ile raha ikitoka, huenda mbio kuitafuta ile raha. Siku zote yeye hutafuta raha, lakini raha ile haipati tena. Na wenyewe wanasema raha ya kwanza ni ile siku ya kwanza ukiitumia ndo wasikia raha sana. Akishakutumia ile siku ya kwanza, oh, ni kama alobashiriwa pepo. Basi sasa yeye huenda mbio kuitafuta raha ile, lakini haipati tena. Ndo ukaona yuko tayari kuiba, yuko tayari kufanya lolote. Wengine mpaka huwashikia mapanga wazee wao, wakiwaambia tupeni pesa twende wenyewe wanasema anaenda kupona, sio ataka kwenda kupona, hajapona. Nafikiri hayo yametosha.
Kwa haya machache, Mwenyezi Mungu atujalie min alladhina yastami'una qawla. Mwenyezi Mungu atuongoze sisi na watoto wetu, na hawa walioingia, Mwenyezi Mungu pia awasaidie waweze kutoka, lakini kwa bidii ya jamii, jamii nao ihusike katika kitendo kama hiki. Wallahu wa rasuluhu a'lam.